Tumekuja kusimama katika viwanja hivi kutangaza kwa habari ya chochote kilichoibiwa kwa habari ya maisha yako, ya kwamba haijalishi walikiiba kwa misingi gani, ila hatutotaka kuhoji kwa nini wameiba, bali tumekuja kutangaza kwa habari ya kurudishiwa chochote kilichochukuliwa na shetani, chochote kinachosoma kwenye madhabahu ya shetani, chochote ambacho kimechukuliwa ambacho ulikipenda lakini mara ghafla ukajikuta hauna tena.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Nasi tumekataa wateule wa Bwana. Kama ni kwa habari ya ndoa yako ilipata kuibiwa kwa mwaka iliyopita, kama ni kwa habari ya kazi ya mikono yako ilipata kuibiwa kwa miaka iliyopita, kama ni kazi ya mikono yako ilipata kuibiwa kwa miaka iliyopita, kama ni watoto wako wamekuwa wakiwa wanaibiwa na shetani kila kuitwapo leo.
Yes. Karaba. Karabosa.
Oh, mimba unaipata ndani ya mwili wako, tumbo lako, lakini mara kufumba na kufumbua muda sio saa nyingi, mara mimba inachoropoka.
Yandarabosa.
Maana yake nini? Haichoropoki kwa sababu ya mipango ya Mungu, bali nyuma yake kuna nguvu ambayo inasababisha hayo mambo kutokea. Oh, ulikuwa na msingi mzuri kwa habari ya kazi ya mikono yako, ulijaliwa kupata ndoa nzuri na mkafunga ndoa ya kifahari, lakini haujakwenda kwa mwendo mrefu, mara ghafla umebaki mwenyewe. Mke wako amekukimbia, watoto wako wamekukimbia, mume wako amekukimbia, watu wako wamekukimbia, ambao uliwapenda sana, lakini kwa leo hauko nao.
Yes.
Maana yake nini hiyo kitu? Hiyo ni michezo ya mashetani. Shetani siku zote huwa na mpango mwema kwa habari ya maisha ya mwanadamu. Oh, furaha ya shetani ni kumwona mwanadamu anasota, ni kumwona mwanadamu anapita wakati mgumu, ni kumwona mwanadamu anatabika.
Amen. Yes.
Sikiliza mkazi wa jiji la Dodoma, nasi tumekataa, tumetoka Mwanza, wateule wa Bwana kuja kutangaza kwa habari ya kufunguliwa, kutangaza kwa habari ya kuwekwa huru, kuja kutangaza kwa habari ya kutengwa mbali na maonezi, ya kutengwa mbali na maonezi.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Mtu wa Mungu popote ulipo, unasikiliza hii sauti. Hii ni sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Hii ni habari njema kwa habari ya afya yako. Hii ni habari ya upendo wa Mungu kulingana na wakati uliopo, kulingana na maisha unayoishi. Mungu ana ajenda mpya kwa habari ya maisha yako. Mungu anataka uanze upya tena. Mungu hataki watu wa kukata tamaa. Mungu anataka ujitie nguvu tena. Mungu anataka usiangalie unakopita. Mungu anataka ulisikilize neno.
Yes.
Mungu anataka usiyashike maneno, bali anataka yalishike neno lake. Maana ukilishika neno lake, oh, utaona daraja ya kutokea. Yamkini huko katika mazingira fulani unatamani ufike katika mazingira fulani, lakini ni kama vile unaona kuna ugumu.
Ndio.
Oh, umetafuta msaada kwa wanadamu, umetafuta msaada kwa watu wako wa karibu, lakini ni kama vile unaona msaada hujapata onekana. Tunazo habari njema kwa majira haya. Mungu ana ajenda njema kwa habari ya maisha yako. Wewe usiwaze mwenyewe mwenyewe. Haya ni majira na wakati wa kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Wewe mwenyewe ni shahidi kwa habari ya maisha yako. Yamkini kuna mtu ambaye ulimfanya kuwa rafiki wa kwanza kwa habari ya maisha yako, ukamshirikisha siri zako zote, ukampa mawazo yako yote, ukampa njia zako zote, lakini mara kufumba na kufumbua, zile habari ambazo ulimshirikisha ukazikuta zimefika kwingine. Sikiliza mtu wa Mungu, kwa majira haya tunamsema Yesu, Yesu kama Yesu. Ukimpa maisha yako hatoangusha maisha yako.
Amen.
Ukimpa mipango yako hatoitupilia mbali mipango yako. Ukimpa hisia yako utaziona baraka. Ukimpa watoto wako, ukimpa ndoa yako, vyote vinakuwa katika mazingira mazuri.
Amen.
Yesu ni jiwe kuu la pembeni, aliye na mawazo mema kwa habari ya ndoa yako, aliye na mpango mzuri kwa habari ya afya yako, anakuwazia mema.
Amen.
Sema amina kama amina ulipo hapo.
Amen. Amen.